Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Of course kama kawaida lazima nikuletee na mapema tena sana. Mtu wangu, kama huja subscribe hakikisha una subscribe pale kwa sababu mambo yanazidi kuwa moto tena kabisa, unakuwa wa kwanza kuona. Anyway, bila kupoteza time, bila kupoteza muda na wakati na kupeleka. Leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamwona Kate ako pale na Mark kwa gari. So wako pale kwa gari na Mark amempatia simu apige simu kwa nyumbani huko. So Kate anataka kupiga simu nyumbani kujua kunaendaje. So Kate anampigia msichana fulani pale, yule msichana ambaye tulimuona mwanzo mwanzo akiambia yule boy wa Kate atoroke, wanamtafuta. So akampigia simu, vipi? Akampigia simu, kitu ya kwanza akamwambia kama uko katikati ya watu sema ni wrong number. But akamuita Kate, uko wapi? Akamwambia mimi niko Nairobi. Akamwambia ulifikaje Nairobi? Akasema yeye nilisaidiwa na mtu, kuna mwanaume alinipatia nyumba, ni mwanaume mzuri. Akamuuliza uko safe? Yeah, akasema niko poa kabisa. Okay, so Kate na akamuuliza vipi? Familia yangu iko aje? Mamangu ako aje? Akaambia mamako ako heartbroken, anakutafuta hakupatikani tangu utoroke. Akauliza na mandugu zako. Hey, mandugu zako mmoja ako Nairobi anakutafuta, alafu mwingine alienda Mombasa anakutafuta. Alafu akauliza na mtu wangu akoje? Akasema pia yeye nilimwambia anatafutwa, akaamua kutoroka, so hatujui alienda wapi na aliacha simu yake wapi, aliacha simu yake nyumbani. Hey, so akakata simu. Kukata simu akaulizwa na Mark kunaendaje, akasema hey, nasikia haonekani, yeye pia alitoroka, pia anatafutwa. Mark akamwambia so long as umeambiwa kila kitu iko sawa, hakuna shida, tutajua vile tutafanya. Kidogo kidogo tunaonyeshwa sasa yule jamaa ambaye ni boyfriend wa nani, wa Kate, pia anashuka, ni kama yuko Nairobi, ameshuka sasa, ndiye anaingia kwa mara ya kwanza Nairobi. Sasa ni kama pia amefika Nairobi, so ajui anzie wapi, kumbuka pia ametoroka. So tunamuona kidogo jamaa vile alifika Nairobi hivi akareflect wakiwa na Kate kwa hoteli. So alikuwa anaongea pale, so Kate na huyo jamaa wakiongea mapenzi, akiulizana vile wanapanga maisha yao nini nini pale, vile wataanza maisha vizuri nini, kidogo kidogo ikarudi normal. Kurudi normal, tukarudishwa pale kwa Kate akiwa na nani, akiwa na Mike na Mark. So kutoka hapo na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa yule mshosho na Sharon. Kumbuka wako wapi? Wako pale kwa Kate. So Kate ameshaenda mpaka amefika nyumbani. So huyo shosho na Sharon wako pale kwa Kate. So Kate ako pale anawaandalia break kachai chai pale kidogo. So kidogo kidogo tu Sharon akaanza story like, we haujui nani ametoka hapa? Neema ametoka hapa, ameng'ara, amevaa vizuri. So mshosho anamuuliza vipi, kwani mtu hawezi vaa vizuri? Akamwambia hapana. Design amevaa? Hapana. Shosho akamwambia hapana, zile bag walikuja nazo hapa, kwani ulifikiria ilikuwa nguo pea mbili? Si lazima wako na nguo ya kutosha. Akamwambia wewe unielewi, leo design amevaa, kwa nini avaangi hapa hivi? Alafu aniambia anaenda kutafuta job. Shosho anamwambia achana kuongelea maisha ya watu, wewe focus na vitu zako. Ati hapana, wewe unishikanishi wewe. Wewe nakuona ushikanishi. Kumbuka Sharon ako na mdomo. Wewe unishikanishi mpaka akamsongeza kwa karibu. Amuelezee sasa vizuri. Hebu nielewe wewe. Akamwambia hebu tulia, achana na mambo ya maisha ya watu. Kidogo akaendelea kuongea ongea hivyo kidogo, Shosho akamwambia acha uko unaongea na tuko kwa wenyewe. Akasema sasa unaogopa nini? Unaogopa nini na tuko tunaongea ukweli? Akaambia mtu anaweza kuwa anasikia. So kufanya hivi kidogo, babu akaingia. Babu kuingia akashuka akanyamaza. So kidogo Shosho akawaangalia, Shosho akamuuliza vipi? Uko kila kitu iko sawa? Akasema ya kila kitu iko sawa, akaenda. Babu akaingia kwa room. Sasa Sharon akalemea Shosho, akasema Shosho, kuna kitu katikati wewe na huyu mzee. Kwa nini wewe umemuongelesha akakujibu? Mimi nikimuongelesha huwa anijibu. Shosho akamwambia siku yenye utapunguza mdomo wako maybe atakujibu. Siku yenye utapunguza mdomo wako hatakujibu. So punguza mdomo wako. So kidogo tunamuona Kate anawaletea chai ile kwa pango yake ya meza akainama. Kumbuka ako mjamzito, kuinama hivi akaanza kufeel ile design wajawazito wana feeling ya ku vomit nini kitu kama hiyo. So kidogo na Sharon akashout, si kama uko unatutaka hapa useme, kama uko unatutaka kwa nyumba yako useme. Sasa hata kuelewa ni nini. So Shosho akagundua akamuuliza, uko na mtu kwa tumbo? Akasema je. Yeah. Sharon akasema congratulations mingi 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 tu hapo hivyo. So na kutoa pale na kupeleka kwa Neema. Ajua Neema saizi agenda yake ni kutafuta job.
So ametafuta job ya kwanza akakosa, ya pili akakosa, ya tatu akakosa. Sasa ameenda kwa ingine. Hii yenye alienda akapata ni kaboy boy. So boy boy akasema sawa, wewe nitakupatia job. Nitakupatia job, lakini sasa hata ukitaka ndaanza kulipa na 100K beginning salary. But kuna kitu unafaa kufanya. Akamuuliza nini? Hii kazi unajua ni watu wengi wametafuta lakini hawajapata. Akamwambia ni sawa. Akamwambia unaweza drive. Nani akasema unamaanisha nini kwa drive? Akakuja akaniambia ni kudrive naweza juu nimeendesha gari miaka mingi. Akamwambia wacha tuongee kama watu wazima. Utaweza kunitosheleza? Akamuuliza ati nini? Utaweza? Juu kazi imetafutwa na watu wengi. Neema aliamuka kama amemwagia maji ya kunai kwa glass, akamwagia na akatoka kwa hiyo ofisi mbio sana. So nakurudisha pale kwa Kate, pale nyumbani kwa Mark. So Sharon pale anamwambia, Kate, unashika mimba nyingine na vile nyumba watu wamejaa, utaweka huyu tena wapi? Utamweka wapi? Vile watu wamejaa hapa ndani. So Madhe anajaribu kumwambia wewe achana hii maneno yako. So kidogo huyo mshosha akamtoa nje. Kumtoa nje akamwambia wewe, mbona unashika uchungu sana? Akamwambia wewe, hebu funguka macho. Wewe huoni haka kasichana? Ni kama aliwekea Mark kitu. Juu Mark anakuwa mtu wa kusaidia watu sana. So akateka advantage yake. Huoni hiyo ni haraka sana yeye kushika mimba? Wamekuja hapa wiki 2 haijaisha, huoni ameshika mimba haraka? Martha anamuuliza, huyo ni Kate na Mark, hawa ni watu wameoana. Wewe unauliza? Akasema wewe hebu funguka macho. Haraka aje? Wewe unajua Mark ni mtu anapenda kusaidia. Haka toto ni kama hata mtoto yake. Wewe unataka kuniambia tu ni bibi yake? Hapana, hiyo hapana. Wewe hebu funguka macho wewe. Funguka macho kabisa. Sasa anajaribu kueleza huyo shosho. Shosho anamwambia hapana. Anamwambia wewe funguka. Shosho naye akakaa kufurahika kwenyewe akaona yenyewe kanakaa mtoto mdogo. Akamwambia si unaona sasa uko unafunguka macho. Si unaona unafunga macho. Na ukitaka kujua mengi sana unifuate kwangu. Nifuate kwangu na ukuje haraka kabla bado haijapoa. Nifuate mbio kabla bado haijapoa ukuje. So Sharon akaenda kwake, shosho akabaki hapa kama amesimama. Amesimama tu kidogo na akatoka. So nakutoa pale na kupeleka kwa Mark. Mark sasa ako kwa ule daktari ambaye mwenye ako na greenhouse. So anaendelea kutengeneza kutengeneza kidogo, daktari akamuuliza, Mark, nikuulize, ile tabia tu ya kitambo bana ya kukuwa tu na wasichana warembo bado inakufuata bana? Mark akamuuliza unamaanisha nini? Akasema tu, bana naona tu bana uko karibu karibu na warembo sana. Mark akamwambia hapana, wale watu wako kwangu wote nawasaidia. Daktari akamwambia basi hiyo ndio point yangu. Hiyo ndio point yangu kabisa kabisa. Sasa kuna huyu mwenye anaitwa Neema. Huyo Neema huoni kabisa ni mali safi? Mark akamwambia hapana, ni watu wako na shida, siwezi take advantage of them. Akasema fungua macho na usifungue macho mbali, fungua macho tu hapa karibu. Nakuambia fungua tu macho hapa karibu, usifungue macho mbali Mark. Angalia huyo Neema vizuri sana. Mwangalie vizuri kabisa. So Mark akamwambia I have nothing to do with her, mazee ni kuwasaidia tunawasaidia. So na kutoa pale kidogo, tunaona Sharon na ule mshosho amekaa pale nje kwao hapo hivyo. So kidogo tunamwona Neema anakam. Neema kukam, huyo kierere Sharon akamuona akamuita, "Hi Neema, mambo, kuja." So tunamwona Neema pale anakuja mpaka hapa, akamwambia karibu kaa, tumekuwa tukikunywa kofi, tukaa hapo kunywa. Neema akamwambia hapana, niko sawa. Akamwambia hapana, wewe kaa tu kunywa kofi. Okay, Neema akakaa akamwekea kabla hata zipo hata mmoja. Akamuuliza na Neema, nikuulize, ulikuwa unajua Kate ako na mimba? Ulikuwa unajua Kate ako na mimba kweli? Akamwambia ya. Akasema okay, ni sisi sasa tu hatukuwa tunajua. Ni sisi mlikuwa mmejiwekea hiyo siri tu wenyewe. So ni sisi hatukuwa tunajua. So shosho ndiye anamshangaa sasa hii ni vitu gani? Ni sisi tu hatukuwa tunajua. Na nikuulize sasa vile umegundua hivyo ako na mtoto, kwa nini usihame uende kwako? Ama utafute nyumba yako? Kwa nini bado unajikaisha hapa kama vile umejua ako na mimba? So Neema akamwambia anyway, si rahisi hivyo, hata sio mimba peke yake ingefanya nihame, but sio rahisi hivyo vile mnafikiria. Ningependa kuhama hapa tena kitambo sana. Lakini sahii kulingana na hali yenye niko siwezi. Kwa sababu sina kazi, nahitaji kutafuta kazi mzuri yenye itanisaidia kwa sababu ya watoto niko nao. Nahitaji kujishughulikia. So ndio maana unaona nang'ang'ana natafuta kazi na kila mahali naenda kutafuta kazi. Sipati kazi, sipati kazi, nimetafuta kazi kila mahali, hakuna kazi. But pia mimi ningetamani kutoka pale. So kidogo Sharon akamwingilia, hey, by the way unahitaji job na unahitaji kazi bora zaidi. Kazi bora.
Si kazi tu bali kazi bora. Akamwambia eh. So Neema akamuuliza uko na connection yote? Akamwambia ah, mimi ni mtu ma connection. Huyo ni Sharon. So Sharon yule mama kamnono hivi. Mimi ni mtu ma connection. Ma connection ni kibao. Ma connection tu ni mob. Akamwambia ni connect basi. Akaniambia kuna job na sijui kama utakubali. Shosha akamuuliza kwa nini unamuuliza kama atakubali? Akamwambia tu sijui kama atakubali. Akamuuliza ni kazi gani? We niambie tu. Niambie tu, mimi mwenyewe ndiye nitachagua kama ni mzuri, kama nitafanya ama sitafanya. Akamwambia kuna kazi, kuna mama anataka mtu wa kazi. Neema akashtuka kidogo, mama? Yeye akamwambia anataka mtu wa kazi na atakulipa vizuri sana, ni mama mzuri, na kama unataka kulala huko atakuongezea pesa, na kama pia unataka kurudi nitakuwa sawa, na nikuambie ni mama atakuwa anakuongeza mshahara kila mwezi. Neema kusikia hivyo akasema oh, ni sawa. So kidogo akasema nitaanza lini? Akasema okay, mimi si mtu wa kudanganya, acha nichukue simu yangu nilikuwa na charge. Akatoka akaenda, kutoka kwenda, Shosha akamwambia Neema, najua uko unatafuta kazi, unataka kazi, lakini usichukue kazi yenye huyu anakupatia kabisa, usichukue kabisa. So Neema akamwambia mazee Shosh, najua unanijali lakini nahitaji kazi. Ningekuwa peke yangu ningechagua, lakini sasa nahitaji kazi kwa sababu niko na msichana hapa ananiambia mimi ni mama fulani siwezi provide, mama fulani siwezi weka kitu kwa meza, so inabidi nijitume, itabidi nijitume, najua unanitakia. Akamwambia Kinema, usichukue hiyo kazi. Akamwambia msichana wangu usichukue, but Neema amesema hana otherwise. So kidogo huyu akarudi, kurudi tu akamwambia hey, Neema uko na bahati, hakika uko na bahati, nimeongea tu na mama sasa akasema tu hajapata mtu. Na akasema mtu mwenye mimi nitampeleka tu kwake, yeye hana budi kumchukua na kuanza kazi. Hana budi kumchukua. So kidogo Shosha akafeel vibaya. So Neema akamwambia anyway, nashukuru sana kwa nini yako, kwa advice yako. Akamuuliza advice, dakika 2 nimeenda wamesha ku advice. Wameku advice nini? Akasisitiza wameku advice nini? Nini wameku advice haraka haraka? Ni nini hiyo mimi mmenitoa nje haraka haraka hivyo? Hebu mniambie. Mniambie ni nini hiyo? Ama mimi ni mbaya Neema, nimekufanyia kitu mbaya? So nisamee, sisi ni majirani. Nimekufanyia nini? Kwa nini hutaki kuniweka kwa story zako? Unisamee tu. Akaongea mingi, akaongea mingi. Neema akabidi adanganye, akamwambia nimwambia tu Shosh, hii kazi yenye naenda kufanya mniwekee siri, mseme tu nimepata kazi kama secretary mahali, but msiseme nimeenda kufanya kazi kwa mtu. Akasema oh, kipole nilikuwa nimewatumia vibaya. Sharon akapanua mdomo akasema unajua haki, hey, mimi nitakuwekea siri. Mimi nitakuweka siri. Na mimi na wewe tunajua Sharon ni nani. Kuweka siri hiyo naiwezi. Mimi nitakuwekea siri kabisa. Nitakuwekea siri. So kidogo akiendelea kuongea hivyo tunamwona Mark amekuja. Ametoka pale kwa daktari kumna mboga mboga kidogo. So kukuja hivi na gari akamwona akamsalamia, hey, sasa Mark safi. So nani akaamuka akaenda mali yako akatoa alikuwa anatoa ma vegetables pale, akamsaidia kubeba kama wameshikania carrier bag wakitoka. Sasa ndio Sharon akaona akaambia Shosho, si unaona sasa? Si unaona vile anajipendekeza kwake? Wewe huoni? Alafu anasema ati tumfichie kazi, ati anafanya kwa secretary. Hizi ni madharau. Huoni anatudharau? Oh, Shosho, huoni anatudharau? Kauliza kwa nini? Kwa nini anasema ati kazi yenye tunampatia? Mwenye secretary. Si unaona ni madharau. Hiyo si mzuri. Lazima ashuke mpaka kwa klasi yetu. Yeye pale alikuwa kama alikuwa anaenjoy maisha nini. So Shosho anamwambia lakini sasa watu unaona akiwa hapa alikuwa anaitanga watu wamfulie nguo. Akamwambia hapana, hizo vitu ni za kitambo. Sasa hizi hang'ang'ane, hana pesa. Hana pesa, aenda afanye. Sio kazi mimi nimefanya miaka yote. Akaanza kujiongelesha mwenyewe akimwangalia saidi yako. Neema, kama umekuja huku, huku ni ghetto. Utajua huku ni kujituma. Huku hakuna cha sijui ni nani we ni nani, utapiga kazi. So anajiongelesha mwenyewe pale. So kidogo na kutoa pale na kupeleka kwa Sharon mwenyewe sasa ameingia kwa nyumba. So ako kwa nyumba na ule rafiki wa Kate, kale kasichana. So ameambia Kate, nani, not Kate, ako kwa nyumba, Sharon ako kwa nyumba na yule msichana rafiki wa Jojo. So akaambia Sharon, akaambia huyo msichana, sasa unajua Neema amekubali kazi ya kwenda kwa Mboch. Design huyo msichana anateteanga hiyo familia, anasema huyu hawezi. Kwa nini unampatia kazi kama hiyo? Ulikosa mtu wa kumpatia job kama hiyo? Utapeaje Neema kazi kama hiyo? Hiyo si tabia mbaya, kwa nini ulifanya kitu kama hiyo? Akamuuliza madhe huyo mama, akamuuliza na Sharon akamuuliza kwa nini? Akamuuliza ya, kwa nini umpatie kazi kama hiyo ukijua ni mtu hawezi, ni mtu wa class big big. Unafikiri ataenda shike moba, aenda oshe choo?
Wewe sasa anamgombanisha pale. So kidogo ina akamwambia, acha nikuambie, unamtetea kama nani? Hapa ako ghetto. Hmm? Kama hawezi pata hata pesa ya kulipa rent kwake hata ya mwezi mmoja, hapa atajituma. Hapa hakuna sijui cha oh, nini, atajituma na kumwambia. Akamwambia hapana, huyu hawezi. Unafikiria Neema anaweza mob nyumba ya mtu? Hmm? Hao watu walizoea maisha mzuri mzuri. Unafikiria ataweza fanya, wamezoea life mzuri. Eh, huyu si kama wewe. Unafikiria ni kama wewe? Madhe akakasirika. Huyo Sharon akamwambia, wewe, mimi nimefanya hiyo kazi na sijaiumia, sijai nini miaka yote, si nimekuwa nikifanya hiyo kazi, hmm? Kwa nini yeye asifanye? Hata yeye anaweza fanya, hmm? Na usiniongeleshe vibaya hivyo, naweza kuchoma sahii na hii food. Walikuwa jikoni pale, naweza kuchoma saizi na hii food hapa hivi, hmm? Akamwambia acha, huyu msichana akamwambia, acha nikwambie, wewe unajisumbua tu bure, hawezi fanya kazi kama hiyo, hawezi. Akasema, akamwambia uniletee sahani hapo, hebu niletee sahani hapo hivyo, hmm? So amekasirika sana huyo Sharon kwa sababu kwani msichana anamwambia hivyo, hmm? Kwani anamletting down hivyo, anamchukua kama mtu hana kitu. Anyway guys, watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo and mambo inazidi kuchemka tena kabisa, mambo inazidi kuchemka tena kabisa. Tumemwona yule boyfriend wa Kate ameingia mjini pia, so hatujui maybe hapo mbele mbele pia atakuwa anafanya nini, wanampata kwa street pale ama nini? Kulingana vile movie inaenda. Mark tena anaweza enda enda ni kama hivyo ampate kwa barabara amlete ama itakuwaje? Wacha tuone mambo itakuwa vipi pale mbele, lakini subscribe kama huja subscribe, mambo itakuwa fiti sana. Mtu wangu, kama huja subscribe, subscribe ndio nikipost tu hivi unakuwa wa kwanza kuwatch, au sio? Mambo itakuwa fresh. Till next mazee, hadi Friday tuone mambo inakuwa vipi, lakini please naomba tu subscribe, subscribe.